Mjambo wa Kenya, mahali popote nyinyi iko, nimesalamia nyinyi salamu ya mzuri, kwa roho safi, bila roho chuki, bila nini. Mimi nauliza swali moja, sisi wa Afrika sana tena kama Wakamba na Wasomali. Hii clip iko kwa Somali na Wakamba. Jameni, katika hii Kenya iko kabila mingi, kama hata kama ni ndogo ni 80, iko kabila mingi. Ile kitu mimi nashangaa na nimeshindwa, Wasomali na Wakamba kwa nini anachukiana kila wakati, kila zote kutoka 201 mimi nasikia tu Wakamba na Wasomali napigana, Wasomali na Wakamba. Sasa iko chuki gani kwa katika ya Wasomali na Wakamba? Hiyo swali mimi nataka. Nimeshangaa kila wakati ni Wasomali, Wakamba, Wasomali, Wakamba. Hii kabila yote wanakaa salama bila kuchuki, bila kufurutana, bila kutusiana, wanakaa salama, wanafanya pamoja, wanakaa pamoja, wanakaa ploti moja. Kila kabila, siwezi taja jina yoyote, sina haja kutaja taja hiyo jina, lakini nilisema kabila mzima, Kenya mzima iko kabila mingi. Why Wasomali na Wakamba wanachukiana? Katikati yao iko kitu gani? Katikati yao iko kitu gani? Kwa nini hiyo maneno hawezi suluhishwa? Wakae wazee wa Kamba, wakae wazee wa Somalia, wakae pamoja, mama na dada na ndugu, ukae pamoja. Kwa nini huwezi sema kitu gani tunakosania? Kitu gani iko katikati yetu kwa vita? Eh? Hii vita tunaweza suluhisha namna gani? Hii vita tunaweza tatua namna gani katika Wakamba na Wasomali? Ndugu zanguni, kumwaga damu si kitu rahisi, kuua mtu si kitu rahisi. Wewe ukiua mtu hata kama ni Kristo, hata kama Msomali ama Mkamba, ujue Mwenyezi Mungu, nyinyi wote ni mkosa yenu moja tu, mkosa yenu ni moja tu. Hawezi sema huyu ni Mkamba, Mungu hawezi sema huyu ni Mkamba, huyu ni Mkristo, huyu ni Msomali, huyu ni Muislamu. Ah ah. Mungu ile mkosa ulifanya ndio utakuhukumu nayo, utakuhukumu nayo. Wallahi. Wewe usijaribu kuchukia mtu mwenzako, usijaribu kuua mwenzako. Yaani hata si, tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, tuna gari, tunafuata magari, tunafuatana gari pamoja. Sasa hii chuki inatokea wapi? Hii chuki ya Wasomali na Wakamba inatokea wapi? Anaanzika kutoka wapi? Kitu gani iko katikati yetu? Kwani hizi kabila zote ingine sisi ndio roho chafu, eh? Sisi kabila hii mbili ndio roho chafu. Kwa nini hatupigani wengine katika hiyo kabila yote? Kwa nini hawezi pigana? Kwa hizo kwa nini tukosani? Hapana, hapa iko maneno hapa, unafaa uangaliwe kutoka juu chini. Wazee wa Kamba kae, wazee wa Somali kae, waangalie kitu gani yao katikati yao, kwa sababu akili yangu ni imeshindwa, sijui ni nini baya. Mwingine anaongea mtope hapa, mwingine anaongea mtope hapa. Ya pili, hii mambo ya kusimamisha, yani kusimama kuweka roadblock kwa barabara, wacha niambie nyinyi moja. Ukisimama, yani ukikataa kupita hiyo barabara, wewe utakosa chakula, wewe utakosa mboga, wewe utakosa nini, customer. Barabara na maji na moto ni si kitu ya kukatazia na watu, tafadhali. Hizo sio kitu ya kukataza. Barabara ni kila mtu, kila kabila kwa hiyo gari. Ukichoma hiyo gari unakuta unachoma kabila yote, ndugu yako, familia yako, jirani yako, rafiki yako, sister yako, boyfriend yako, unachoma. Sasa piga mtu kufunga barabara haileti faida na haileti suluhisho. Tafadhali wacha tuombe Mungu ile kitu iko katikati yetu Mungu atoe. Mwenyezi Mungu ataona mwenye yuko na shida. Mwenyezi Mungu anaona ile uko na chuki. Mungu ashike hawa. Lakini naomba Mungu barabara isifungwe. Barabara, maji, moto, hakuna mtu anaweza kukatasia. Na hakuna mtu anaweza sema hiyo ni yangu, so hawezi pita hapa. No. Hizo tatu jamani, kama hujui hizo tatu, acha nikwambie ndugu yangu, ukikosa hizo tatu hutakuwa hai. Barabara, wewe customer anakulia hoteli yako, ananunua duka yako, ananunua maji, ananunua biscuit, ananunua yani, wewe nyinyi uko na faida na sisi tuko na faida. Na tukikataziwa hiyo barabara, mimi nakwambia ndugu yangu, utakula mavi yenu. Wasomali na Wakamba, utakula mavi yenu. Hiyo maneno wazee wa Kamba, kama watanisikia, mimi sitafuti views. Wazee wa Kamba, wazee wa Somali, wote wakae pamoja, asuluhishe hiyo maneno, na sisi haitarudia tena, umalizane mara moja hapo kwa hapo, hatuna haja tena turudiane tena. Ya tatu, ule ataua mtu, nasema kwa serikali, tafadhali, kabla hajatoka vita hiyo, mtu mwenye aliua mtu atafute haraka haraka, ikamatwe aweke kotini, hata kama ni nani. Mimi sisemi ni wilaya ni fulani fulani, ule anaua mtu katika hizo kabila zote, kamateni hiyo mtu, wekeni kwa kotini. Si tunasema tunatafuta solution, ama tunafanya inspection, no. Wewe ukisikia kama ni Msomali, kama na kabila zingine, wewe kamata. Usiseme hata hiyo ni ndugu, hata kama ni mtoto yangu, hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni sister yangu. Ukiona mtu anakosea mtu mwenzake anaua, kamata, weka ndani. Ule anafuata hiyo mtu, weka ndani. Mwizi kuiba kitu, weka ndani. Hapana wachilia. Muuaji hapana wachilia. Mwizi hapana wachilia. Mpaka apate wacha adabu, apate adabu kwa ofisi nini kwa cell. Mambo ati anakuletea pesa kidogo alafu namwachilia. Kesho narudia vile vile, anaanzia hapo hapo. Ile pesa unachukua na inajua unaua watu. Leo nimefungwa, nimeachiliwa, nimeua tena. Naachiliwa na sasa serikali, jameni. Serikali, nyinyi kuna mkono mrefu. Mambo ya kuchukua corruption wacheni. Mtu kishikwa fuatisha sheria. Wacha mambo ya kuchukua shilingi 3,000, 5,000, 4,000 alafu unaachilie mtu. Hiyo mtu tena anaanza kuua watu ama kuiba watu. Tafadhali polisi, acheni corruption. Tafadhali, mimi naomba tu hivyo. Asanteni.